Nafasi nzuri na Farid Malik Musa na Fiston Kalala Mayele akamwekea pale akamtengea, lakini Mohamed Hussein goalkeeper akafika pale. Nyanda Kabumbu Wanamangush Coastal Union. Mbaraka Msa cheze pale Farid Malik Musa. Juma Mgunda kocha Wanamangush Coastal Union hajatulia kwenye demarcation zone yake. Nafasi Faisal, Fiston Kalala Mayele. Haya, Khalid Aucho, Faisal fika pale maridadi, anatibua mipango ile. Sasa ni yule yule mauaji Fiston Kalala Mayele hatimaye inamchukua dakika 34 ya mchezo hapa, anaamsha shamra shamra kunako uwanja wa Stadium Pasta Benjamin Mkapa, uwanja ambao unabeba takribani watu 60,000. Shughuli inaweza mapema. Fiston Kalala Mayele leo amefunga mbali ya mita 22, 22, 23, bila kushoto, anaweka kambani, anatetema namna hii, anatetema kama kawaida yake, anawaambia nilisema lazima nimjibu George Mpole na nimemjibu George Amani Mpole.
Pia na wachezaji wakubwa aina ya Nick Bangala Litombo. Jaribu kuangalia vile ambavyo Fiston Kalala Mayele amekaa kwenye space. Semi circle, nusu mwezi. Moja kati ya maeneo ambayo anakuasilia kabisa striker kwamba ni maeneo ambayo ni hatari zaidi. Katika maeneo kama haya hapa lazima utaathirika tu kwa kuchapa kichapo ambacho nakipata. Ndicho amechokifanya Fiston Kalala Mayele, mabao 15 sasa. Level scoreboard yeye na George Mpole wanaligi yao hawa jamaa, kila mmoja ana magoli 15 mpaka sasa. David Pasco.
Oho, kimeumana, wao wanasema kimeumana. Moja Yanga, wana Mangush wana mlima kupanda. Mpira kwa nyuma kule sasa, Pasco Kitenge captain. Dakika 34, Young Africans moja akipata bao. Sasa dakika 37, shughuli inaendelea. Mbaraka Msa wekwa chini wa Musa anasema twende, kutoka inakuwa ni goal kick. Ligi ya Fiston Kalala Mayele pamoja na George Mpole imefikia patamu mpira pasha.
Bila shaka mpaka sasa wanajitengenezea ufalme wao, unazidi kukaa kileleni na kuwacha wale wenye magoli 10, 11, magoli 9, 7, 8 na matano matano huko. Wanajaribu kutenganisha pia. Siku zote ukiweka maji na mafuta lazima atengane. Tunaweza kuona hawa George Mpole bila kusahau pia Fiston Kalala Mayele wana ligi zao hawa, wanacheza kwa wakati bora zaidi, kila mmoja ana nafasi ya kufunga. Wewe uko wakati bora zaidi David Pasco. Hichi ndicho kinaonekana katika dimba hili, si George Mpole, si Fiston Kalala Mayele.
Haya, Mbarak Hamza, nafasi Vitakan Sepu piga mti. Jaribio lingine la Katari ile kwa nini? Kwa ni goal kick.
Wanafanya kila kitu ambacho kinastahili. Coastal Union David Pasco wanafika katika eneo la final third kwa upande wa Young Africa, lakini pia utulivu unakosekana, lakini umakini wa kutumia nafasi unaonekana kabisa utofauti kati ya Young Africa na Coastal Union. Wanafika mara nyingi sana katika eneo la Yanga, lakini pia matumizi ya nafasi, lakini utulivu pia unakosekana. Angalia vile ambavyo wameingia kwenye box ya 18 kwa upande wa Young Africa, lakini pia hakuna kile ambacho cha moja kwa moja kuweza kuonekana wanaweza kufanya nini ndani ya kidimba hili, lakini mwisho wa siku wameiacha ile imekuwa salama kwa upande wa Young Africa. Dickson Job pamoja na Nick Bangala. Bangala mpe mtu yote tu pale nafasi ya defense, atakuonyesha namna ya kucheza naye, bila kusahau ni kitu ambacho kinaonekana hapa David Pasco.
Kiatu kimevuka pale Shah Mbadal Hamza Amusa anasema twende nafasi. Haya, Chiko ushindi Juma Shaban Chupu shupu pale balo shulipo sikiliza hiyo inakuwa ndani, weka ile tisa Shoboy tulize pale. Haya, Juma Shaban vile pale, Juma Shaban bado shule pale, Juma Shaban weka ndani kule, Faisal piga mpira pale, pisha mpira pale, Fiston Kalala Mayele, what a strike! Angeweka basi angemaliza shughuli.
Ni nafasi nyingine adimu kabisa David Pasco inaonekana katika dimba hili ndani ya sita. Fiston Kalala Mayele anapaisha mpira, anaonekana pia ambapo amekuwa na wakati bora zaidi ndani ya kikosi, anashambulia, lakini pia vile vile ni kama sasa nyuki zimejaa kwa wachezaji hapa. Najaribu kuonekana vile ambavyo kwa wakati bora zaidi. Wanashambulia Young Africa, wamekalia kodi kweli kweli Coastal Union. Bila shaka hapa ni jambo la Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene kuweza kuenda wachezaji wake.
Wafanye nini, wafanye nini?
Bugatti amenyanyuka. Haji Sunday Manara Bugatti the boss ameanza kuanikiza, simameni, nyanyukeni watu wote, furaha kwa Haji Manara, amechukua vikombe, unaweza ukamwita Manara Trophies. Manara Trophies, Haji Sunday Manara, makombe amemzoea, anachukua makombe akiwa na Simba, anachukua makombe akiwa na Young Africans. Who is Haji Manara? Haji Manara is a man of trophies. Weka mpira nyuma kule sasa. Dickson Job akaangalia mpira pale. Young Africans peleka shughuli pevu katika lango la timu ya Wanamangush Coastal Union, dakika 40 ya mchezo. Haji Sunday Manara, kama mfahamu leo, naweza nikakukumbusha na nikakwambia, unaweza ukamwita Haji Sunday Manara Trophies. Akiwa na Simba amechukua makombe ya ligi kuu mara 4, ngao ya jamii 2, akiwa amechukua pia Azam Federation 2, kwa maana kwamba akiwa tu na Simba amechukua makombe ya kutosha. Young Africans tayari ameshachukua kombe la ngao ya jamii. Sasa anasubiri hapa ya leo kama atafanikiwa, kisha atasubiri ile ya Azam Federation ya Julai 2 dhidi ya Mangush Coastal Union. Huyo ni Bugatti Haji Sunday Manara, the man of trophies, Peter Passion. Bugatti huyo.
Huyo anaitwa Haji Sunday Manara. Penye trending ndipo utamkuta, penye samna sana utamkuta pia. Ni moja kati ya watu wameishi hivyo, wameumbwa hivyo tangu anazaliwa. Magazeti yaliandika ya Amsterdam kule Uholanzi pia wakiandika kwamba mtoto amezaliwa, mtoto wa nyota Sunday Manara kompyuta. Kwa hiyo ni moja kati ya watu wameishi kwenye trending kwa wakati bora zaidi. Jaribu kutazama pia, ametembea na nyuki zile. Mashabiki uwanja mzima wameshangaa na kusimama na kushangilia baada ya kuona furaha ambayo anaipata hapa David Pasco. Bila shaka Juma Mgunda sasa Pep Guardiola mnene anapaswa pia kuongeza mbinu kwenye vichwa vya wachezaji wake kuweza kujua namna gani anaweza kucheza kwa wakati bora zaidi, pengine wasiweze kuweza kuadhibika na kupata fedheha kabisa katika dimba hili. Young Africa ni kama gari imewaka zaidi. Faisal Kalama yalimisi vitu kama hivi David Pasco.
Shughuli ya kibabe, dakika 42 sasa. Farid Malik Musa anatembea tembea kama kambale, weka kwa Dickson Job Shak Salum Bakar Salum Babu Kaju Kaju, angalia Shiko kubanza ushindi na leo ametulia. Mastermind Khalid Aucho cheza nyuma kule kwake Yannick Bangala Litombo, mtu ya kazi, mtu ya Kongo, bamutu yes alipie mupe muruke, hacheki hatabasamu, yeni shosho Mako Dinda Mako Stamina. Anakwambia easy man. Kama ambavyo anasema toa kiduku mwamba Morogoro pale. Mambo pale sasa Dickson Job Shaka angalia mpirani. Cheza pale sasa mtaalamu Yannick Bangala Litombo. Mastermind, Masterplan, mtaalamu Khalid Aucho. Cheza ndani Dickson Job Shak. Piga ndefu mbele kule kwake Juma Shaban Soda Pema control. Juma Shaban, Juma Shaban, Juma Shaban zidisha ungelo pale kwenye maji. Ondosha pia pale. Haya, Victor Akpan. Akpan, jitu limeenda hewani. Mubarak Hamza. Tembea kweli kweli kwa kasi kweli kweli. Vincent Aboubakar, Vincent Aboubakar weka ndani kule, nafasi nzuri, toa ile pale maridadi kwa kweli. Tibu wa Khalid Aucho kwa kona. Asingefanya vile ngo shughuli. Haya, haraka haraka sasa Abdul Suleiman Sopu. Mubarak Hamza, Mubarak Hamza weka ndani kule, inaisha pale kwa bwana mdogo Abdul Mumsheri anadaka mpira pale. Jaribio alifanya na Mangush Coastal Union mpira pasi.
Bila shaka ni jaribio ambalo halijakaa kiuweredi zaidi David Pasco. Papara nyingi zaidi ambazo zilifanya. Wamejaribu kupata kona, ameendesha kwa haraka zaidi. Pengine angeweza kuona wenzake wamekaa wapi, angeweza kufanya kitu jambo zuri zaidi, lakini pia alijaribu kufanya kwa papara eneo la impossible angle, ajaribu kupiga kule kule ambako ilipo na Abdul Msela aisha bana post 1. Bila shaka huwezi kufanya chochote kile kwa kocha ambaye amekuwa nayo. Ni dhahiri zaidi kabisa huwezi kupata chochote pale. Abdul Msela anaficha kabisa mali la nayo. Mtoto mdogo anadaka magololi huyu David Pasco.
Haya. Shughuli pale sasa, Shiko Kubanza. Ushindi. Mpira toka ule. Utaenda kurushwa kwa.